Tunamwomba sasa atupe nguvu ya kuyatafakari maneno yake ambayo tumeyasikia katika masomo matatu muda mfupi uliopita. Na tafakari ya leo inatuelekeza juu ya njia ya baraka au heri na laana. Njia ya baraka au heri na laana. Masomo ya Dominika hii yameyaweka maisha ya mwanadamu katika njia mbili ambazo tunaweza kusema ni njia ya kimungu na njia ya kibinadamu, njia ya wenye haki na njia ya wasio haki, au pia njia ya kiroho na njia ya kidunia. Katika somo la kwanza tulilolisikia, Yeremia sura ya 17 aya 5 ya 15 hadi ya 17, Yeremia anawataja watu wa aina mbili. Anawataja watu ambao katika maisha yao wanamtegemea Mungu, lakini pia anawataja watu ambao katika maisha yao wanamtegemea mwanadamu, na anaweka bayana watu wa namna hiyo huwa wapo namna gani au wanaishia namna gani. Huyo anayemtegemea mwanadamu, kadiri ya somo la kwanza tulilolisikia, anatuambia, anatumia neno gumu kweli, neno kali, amelaaniwa. Na maana ya kulaaniwa hapo ni kwamba mtu huyu amejifunga, hayupo huru, hana ustawi, hana maendeleo, hana furaha, hana utukufu wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajitegemea, anamtegemea mwanadamu aliyeumbwa na Mungu badala ya kumtegemea Mungu ambaye alimuumba mwanadamu. Huyu anayemtegemea Mungu kwa upande mwingine, Yeremia anatuambia amebarikiwa, ana baraka, na ameeleza vizuri kwamba anafananishwa na mti uliopandwa kando ya maji. Anastawi, anakuwa na kijani mwaka mzima, maana yake anakuwa na matumaini mwaka mzima. Hata nyakati za shida zikija hatetereki, kwa sababu anajua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye, na kwa sababu pia anajua maisha yake bila Mungu hayaendi, na Mungu pia hamwachi mtu wa namna hii. Ndugu zangu, upande wetu leo tunaambiwa tuchague. Mwishoni nitasema hicho kitu. Je, tunachagua kumwelekea mwanadamu au kumwelekea Mwenyezi Mungu? Tukumbuke kwamba Nabii Yeremia anatoa maneno hayo au habari hii au ujumbe huo ambao ni wa hekima kabisa kwa Waisraeli ambao kimsingi walikuwa utumwani wakati walipochukuliwa mateka, wakafungwa kwa sababu hawakumtegemea Mungu. Na kwa sababu hawakumtegemea Mwenyezi Mungu, walifanya ya kwao badala ya kufanya ambayo Mungu aliwaagiza. Na kama mnakumbuka katika maandiko matakatifu, daima Mungu aliwaambia wana wa Israeli, popote mtakapoenda msijichanganye na makabila mengine na watu wengine, msiendee miungu mingine, msitoe sadaka kwenye miungu mingine. Mimi ni Mungu wenu niliyowatoa katika nchi ya Misri. Na daima alisema hivyo. Lakini cha kushangaza bado wengine walishupaa wakahamia kwenye desturi nyingine au wakamezwa na desturi za mahali. Na kwa sababu hiyo Mungu daima aliwapa adhabu. Tunatumia lugha hiyo, aliwapa adhabu. Lakini kimsingi ni wale waliokosea walijipa adhabu kwa sababu hawakumtii Mungu. Mara nyingi napenda kunukuu lile neno tunalolisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya 19. Neno linasema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo wale ambao hawakubali wala hawakutii, basi hawawezi kula mema ya nchi, na hamna katikati, au tunakubali au tunatii. Na Nabii Yeremia anakuja na mawazo hayo hayo. Na kwa sababu hiyo hawa watu waliomwacha Mungu wakategemea mataifa yenye nguvu Katika vita na katika mapambano waliweka tumaini lao kwa mwanadamu. Na katika historia tunaposoma kwenye maandiko matakatifu, hakuna aliyefanikiwa wale ambao walimtegemea mwanadamu au wale viongozi au wale wafalme waliowategemea wafalme wa majirani au mataifa yenye nguvu, hakuna waliofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka kuwaambia ya kwamba nitazameni mimi, niangalieni mimi. Nabii Yeremia anawaambia tena jambo la msingi kwamba Mungu atakapowarudisha katika nchi yenu, mtakapotoka utumwani, mjue sasa mtakayemwamini na kumtegemea, kwamba tulishafanya makosa, imetosha. Sasa tugeuke, tumwangalie Mungu ambaye ndiye tegemeo letu, ndio kimbilio letu. Je, au ni Mungu au ni mwanadamu? Na Zaburi ya kwanza ambayo tumesoma au tumeimba katika wimbo wa kwanza imetusaidia sana, japokuwa ni kama narudia kwa namna fulani somo la kwanza tulilolisikia. Lakini anasema heri anayemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Na hii inatupeleka pia hata kwenye Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini Nabii Isaya pia sura ya 12 aya ya 2 anatuambia maneno mazuri pale. Kiujumla, Nabii Yeremia anasema tumtegemee Mungu, tusimtegemee mwanadamu. Somo letu la Injili linatupa mafundisho ya Yesu yanayofahamika kama heri na ole. Na mwandishi ametuambia Yesu amefundisha akiwa tambarare katika Injili ya Luka, lakini katika Injili ya Mathayo anatuambia amefundisha akiwa mlimani. Tusihangaike na hizo tofauti, tuhangaike na ujumbe ambao tunaupata siku ya leo. Kwa hiyo kuna habari ya heri nne na ole nne. Mafundisho haya yanafanana sana kama nilivyosema na yale ambayo tunayosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza ya 12. Maana kama sio yote, lakini tunasema ni heri nane. Heri nane. Ila ujumbe karibu unafanana. Huu ujumbe wa Luka mwinjili kama tulivyosikia ni mtizamo mpya, ni muono mpya wa maisha ya mfuasi wa Kristo. Kwamba mfuasi wa Kristo aweje? Mfuasi wa Kristo aweje? Kwa hiyo ni kama Luka anatualika twende na mtizamo huo ambao ni mzuri kama sisi kweli ni wafuasi wa Kristo. Na kama ni wafuasi wa Kristo, lazima tukubali kwamba tuendee vigezo vipya, tuchukue vigezo vipya vya kumfuasa Kristo. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kuwa navyo, na ili tuweze kuonekana kweli kama wafuasi halisi wa Kristo ambao tunaishi katika ulimwengu huu unaopita. Lakini tunaishi katika ulimwengu huu tukiuelekea uzima wa milele mbinguni. Sasa anaishi hivyo yule ambaye anaamini kwamba kuna maisha baada ya kifo. Na mafundisho ya mwinjili Mathayo ni kama katekesi na Luka anatufundisha katika mpango tunaoita mpango wa kale, mpango wa hekima ya kale ya njia mbili. Moja ni positive ya kufuata na ile ya pili ni negative ya kuepuka, ambapo kuna heri nne na ole nne. Hizo heri nne tumesikia, narudia: heri maskini, heri walio na njaa, heri wanaolia na heri wanaochukiwa. Kwa mfano hii heri wanaochukiwa na heri maskini wa roho ipo vizuri kabisa katika Injili ya Mathayo, na hii heri ya wanaochukiwa Mathayo sura ya 5 ya 12 anaweka vizuri, anasema heri yenu ninyi mkichukiwa na kuhangaishwa na kunenewa kila neno baya kwa ajili yangu, furahini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Furahini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Na hiyo ya kwanza anasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Ndugu zangu, ni kama mwinjili anatuambia maisha yetu au kuishi kwetu hapa duniani ni kuelekea uzima. Kama ni kuelekea uzima, lazima tupambane, tupigane na yale ambayo kwa mara zote au mara kadhaa yametuzuia kuendea huo uzima wa milele. Katika hizo heri nne, yaani heri maskini, heri walio na njaa, heri waliao, Na heri wanaochukiwa kwa ajili ya jina la Kristo. Mwinjili Luka anamsifu mfuasi ambaye kwa ajili ya Kristo Yesu haoni aibu, haoni aibu, kwamba anakubali kumtumaini Mungu, ndio maana ya kuwa maskini wa roho. Anakubali kuwa na kilio na njaa ya neno la Mungu, lakini pia anakubali kuchukizwa kwa sababu au kupigwa au kudhulumiwa au kukosewa haki ya msingi ya kibinadamu kwa mfano, kwa sababu ya Kristo. Kwa hiyo ni kama Luka anamsifu yule mfuasi ambaye anafuata hizi heri nne, kwamba ni Kristo naye alifuata hayo. Na Luka anataka kutuambia ya kwamba na sisi ambao ni wafuasi wa Kristo wa nyakati hizi, kwa kweli lazima tujitahidi kutembea katika hayo maamuzi ya Kristo, hayo mafundisho ya Kristo. Mwinjili Luka hazungumzii umaskini wa kiroho wala njaa ya kiroho. Anazungumzia juu ya umaskini kwa ujumla wake, ile hali ya kumtegemea Mungu, ile hali ya kutokutegemea mambo ya ulimwengu huu au vitu vya ulimwengu huu au watu wa ulimwengu huu au anasa za ulimwengu huu au chochote cha ulimwengu huu. Anasema tumtizame Kristo, na hii inatufanya tunarudi tena katika somo la kwanza tulilolisikia. Luka anataka kumgusa kila mfuasi wa Kristo katika mazingira yake ya kawaida, na huyu mfuasi ikimbidi kuwa maskini ili tu ampate Kristo na kuwa radhi kubaki maskini ili asimpoteze Kristo.